Kesi ya Sean Combs maarufu kama P Diddy inaendelea kupamba moto huko nchini Marekani, na baadhi ya watu wakiendelea kujiuliza kwamba hiyo kesi itatamatika lini. Sasa miongoni mwa story pia kwenye kesi hiyo ya P Diddy ambayo nimeamua nikusogezee ni kuhusiana pia mshikaji kukosa dhamana na mpaka ambapo itakaposikilizwa kesi hiyo Oktoba 3, 2025. Sasa taarifa nyingine ni kwamba wafuasi wa P Diddy walionekana wakimwagiliana mafuta ya watoto nje ya mahakama mara baada ya hukumu ya kesi hiyo ya P Diddy kutangazwa. So baadhi ya mashabiki ambao walikuwa nje wakijirekodi video walionekana wakiwa na mafuta ambayo pia yalionekana wakati anakamatwa P Diddy kwenye video zile ambazo zilienea kwamba jamaa alikuwa anahusika na mafuta au vibana. Nadhani kila kitu ambacho kinaendelea watu wengi wanakifahamu. Sasa kubwa zaidi ni kwamba kesi hiyo pia ya P Diddy imeshikiliwa na nguri wa kesi za jinai huko nchini Marekani, haswa ambazo zinakuwa zinawalenga wasanii wa mziki ambao ni maarufu zaidi. Mtu kama Young Thug ni mtu mmoja kati ya watu ambao pia wamewahi kutetewa na mwanasheria huyo katika mashtaka ambayo alikuwa yakimkabili. Sasa taarifa ni kwamba Sean Combs kesi yake itakuwa inasikilizwa na mwanasheria huyo ambaye ni nguri wa kesi za jinai haswa katika masuala ya burudani huko nchini Marekani. Tunafahamu kwamba watu wengi wamekuwa wakitamani Sean Combs au P Diddy aweze kuachiwa kwa dhamana, lakini pia kesi yake iweze kutupiliwa mbali. Na kuna taarifa pia ambazo zilienea kwamba hata rais wa Marekani Donald Trump alikuwa anatamani kuisikiliza kesi hiyo upya kama aweze kutia neno kuhusiana na kesi ya P Diddy baada ya msanii Kanye West kuweza kuzungumza na kumuomba rais huyo Donald Trump kwamba afanye juu chini mshikaji aweze kuachiwa, aweze kuwa huru. Hii ni A Digital, tunaendelea kukupatia update za stories zote ambazo zina make headline Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi natoka hivyo, bye bye until next time.